Tena mwimbaji hapa kukaribisha neno. 75 wokovu. Niliye msafiri mgeni dunia, sioni kwangu hapa, ni huko juu mbinguni. Pastor, amuka. Amuka, wende unawe kumacho. Wende unawe kumacho vizuri. Usije ukanani hapo. Ukaanguka bure. Kwa ajili ya neno. Niliye msafiri mgeni dunia, sioni kwangu hapa, ni huko juu mbinguni. Ninatamani nami kukaa siku zote pamoja naye, iyo katika utukufu kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, iyo uzuri wa mbinguni wapita, iyo kwangu mbinguni, oh, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote, huko Mwokozi yuko huko, rafiki yangu mwema aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote ningali na tamaa. Piga kofi basi. Makao ya mbinguni kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, oh, uzuri wa mbinguni wapita, iyo kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, yo uzuri wa mbinguni wapita yote. Na nikipewa huku vipawa vya thamani, na wakiimba nyimbo za kunifurahisha, rafiki wangu wote wakipendeza, mimi ningali na tamani makao kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapi. Weka nguo sawa. Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huku. Tusimame kwa ajili ya kusoma neno. Mathayo sura ya 19 1 hadi 9, kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Tunakwenda kusoma maandiko matakatifu. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, Je, Ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini; naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Amen. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Amen.
Amen.
Tunaomba. Yesu Kristo, Mungu wetu wa kweli, Mungu wa manabii, Mungu wa mitume, Mungu wa Efeso 4, Mungu wa bibi harusi, wewe ndiye ambaye Yesu Kristo mwanzo na mwisho, kila kitu kiliumbwa kwako na kwa neno lako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Waebrania 11 imesema hivyo. Yesu Kristo ikasema kwamba kwa imani tunajua mbingu na nchi iliumbwa. Baba, hata kama msikuwepo, hata kama katika huu mwili sikuwepo, lakini wewe Mungu ulikuwepo na atribi zako zilikuwepo. Tunakushukuru Yesu. Jioni ya leo Baba, utujie tena ukanene nasi kama ulivyokuwa ukinena na watoto wako ulipowaweka kwenye shamba kamilifu la Edeni Baba, wakati dhambi ilikuwa bado haijaingia. Bwana, mida ya jioni alasiri ungekuja Baba, ungekuja katika umbo la nuru, nguzo ya moto ikining'inia juu ya palmie, juu ya mti kwa ajili ya kuzungumza na taifa lako. Nasi jioni ya leo kanene nasi Bwana, na tayari umenena, ni kwa ajili tu ya kurudilia yale ambayo tayari umenena kupitia mjumbe wako. Baba, tusaidie jioni ya leo, neno lako likatatue shida tulizo nazo, lifungue kamba za ibilisi, ziondoe uzembe wote katika jina Yesu Kristo. Twaweka yote mikononi mwako, tukiamini Roho Mtakatifu Baba yuko mahali hapa na atatushughulikia, kwa sababu neno lako likitangazwa kwa nguvu zake zote, wewe Mungu utakwenda kudhihirika. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Wasalimieni jioni ya leo na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Mungu wetu kutupa nafasi. Wewe usilale wewe. Tunashukuru ametupa nafasi Mungu kwa ajili tena ya nafasi hii kwa ajili ya neno. Ni jambo la heri sana kuwa mbele zake kwa ajili ya kusikiliza neno la uzima. Nashukuru Mungu kwa hilo. Nafikiri tunaendelea na somo yetu ya agano mbili. Agano mbili ama des alliances. Des alliances. Agano mbili ama agano la maradufu ambalo lilifanyika kipindi cha agano la kale. Tumesoma hadi 10. Mathayo 19, 1 hadi 10, pia hata 5:31. Bwana tusaidie sana. Tulikwenda kuona hivyo na tutaenda kuangalia nabii tena gisi atakavyokwenda kutuambia kuhusu habari hizi. Nabii alituambia mengi Kuhusu hizi habari za agano la kwanza ambalo ilikuwa ile ya umilele ama kabla ya mwanzo. Ngoja nichore tena hapa kapate tena kamsingi ka kuendelea, kuna shida. Sehemu tatu tuko hapa. Hapa ni umilele, hapa mwanzo. Hapa mwanzo nabii alituambia ndo kwenye kulikuwa mume mmoja na mke mmoja, na ndo kwenye Yesu alikwenda kuongelea habari za Mathayo 19. Wakati alipoenda kuambia Mafarisayo kwamba hamkusoma kama iliandikwa kwamba mume ataacha baba na mama na ataambatana na mkewe, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mwanaume na mwanamke mmoja. Bwana tusaidie sana. Baadaye akasema, wakamuuliza imekuwaje sasa Musa kuruhusu watu waandikie wake zao talaka, barua za kuachana? Akasema Musa alivifanya kwa sababu wakati alipokuwa na washauria neno mliweka moyo mgumu. Kwa hiyo akawaruhusu muandikie nini? Talaka. Ukiona mke wako ana tatizo muandikie nini? Talaka. Tulisoma hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 24. Sawa? 1 pale na kuendelea hadi 4 inasema hivyo. Lakini Yesu akawaambia, lakini tangu mwanzo haikukuwa hivyo. Hapa mwanzo haikukuwa hivyo. Hapa kulikuwa 1 plus 1 égale 1. Maandiko yeye Yesu mwenyewe tena ndo alifafanua akasema, ijapo sio tena hawatakuwa wawili bali mwili mmoja, kwa sababu Eva alikuwa ni Adamu ufemine. Unasikia vizuri? Yaani ukimwona Hawa tayari unaona nani? Adamu, lakini katika umbo lingine. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Hawa alitoka kwa nani? Kwa Adamu. Si ndio maandiko inavyosema? Bwana Mungu akampa usingizi mnono nani? Adamu, akatoa ubavuni mwake, na ndio maana yeye alikuwa ni ubavu wa 13. Kwa sababu 13 ni nani? Ni mwanamke. Ndo namba hii ya kiroho. Tunasikia vizuri? Namba hii, namba 13 inawakilisha kiroho mwanamke. Tunasikia vizuri? Siku moja tutakuja kuangalia zile mbavu zenye nani yenye Mungu alienda toa, ilikuwa mbavu ya aje. Branham anavyosema. Tunasikia vizuri eh? Yenye alienda mtoa, alienda toa kwa Adamu. Ilikuwa mbavu ya 13. Ya 13 ambayo inawakilisha nani? Mwanamke. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Branham anasema Marekani ni namba 13, yaani mwanamke. Marekani ni nani? Mwanamke. Marekani ni nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Inatawaliwa na nani? Mwanamke. Yaani mwanamke ndo mtawala wa hapa Marekani. Kipaumbele hapa Marekani ni nani? Mwanamke. Na ndio maana Ufunuo iko namba ngapi? Ufunuo sura ya 13. Tunasikia vizuri? Branham ndo anasema hivyo. Branham anasema Marekani nchi ya nani? Ya mwanamke, kwa sababu kila kitu hapo kipaumbele ni mwanamke. Sio kweli? Branham ndo anasema ina koloni 13. Sawa? 13. Utakumbuka kusema ina walikuwa wanatufundisha hivyo. Hapa. Kwa hiyo sasa hapa ilikuwa 1 plus 1 égale 1. Haikukuwa 1 plus 1 égale 2. Ah ah. Moja kuongeza moja ni ile ile moja kwa kiroho, lakini kwa kisayansi haiwezekani. Unasikia vizuri? Na ndio maana mambo ya Mungu hauwezi ukayaelewa kwa elimu. Sasa hapa Yesu ndo alikuwa anawaambia. Ndugu washa pa.
Sasa baadaye walipo, hii ndio ilikuwa agano hii, akawaambia kwamba msile tunda, maana siku ambayo mtakayokula mtafanya nini? Mtakufa. Ndo agano ambayo Mungu alikuwa nawe, agano ya masharti. Hii ilikuwa ni agano ya masharti. Sasa baada ya miaka mingi kuona kwamba kila wakati Mungu anapokwenda kuweka ahadi na mwanadamu ama anapoweka agano na mwanadamu, mwanadamu hatimizi, anakwenda kuvunja. Ndipo akakuja kwa Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 12, nasikia vizuri, akampa agano bila masharti. Mungu mwenyewe ndo akasema yeye mwenyewe, ndio maana Branham anasema akaapa kwa yeye mwenyewe, il jura par lui-même. Mungu mwenyewe ndo akajifanyia agano yeye mwenyewe bila ya kuungana na mwanadamu, kwa sababu alijua mwanadamu kila wakati yeye anafanya nini, iko na boronga. Tunasikia vizuri. Sasa kutoka hii Mwanzo ambako ilikuwa moja kuongeza moja inaleta moja, kukaingia maanguko hapa. Baada ya hii Mwanzo sasa, ndo baada ya Mwanzo tukaona sasa kwenye Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 tukaanza kuona sasa vimbele vinaingia. Acha hivyo. Tukaanza kuona kelele zinaanza ingia. Bwana tusaidie sana. Ndo hapa nabii anakwenda kusema, zipo nyingi tu, hata kisoma kwenye nani, kwenye kuchagua bibi harusi, Branham anasema hivi. Sasa nabii anasema hivi hapa 232 kwenye ndoa na talaka. Siku zote imekuwa hivyo. Hilo ndilo agano la kawaida la Mungu tangu mwanzo. Kwanza kabla ya mwanzo, si ndio hapa umilele. Kabla ya mwanzo ni umilele. Yaani hapa Mungu alikuwa yeye peke, Elohim. Hapa hivi ni Elohim, yule Logos. Sawa? Kabla ya mwanzo, kisha mwanzo hapa. Yaani hapa iko infini. Yaani umilele ni wakati ambapo hauna mwanzo, hauna mwisho. Siku zote imekuwa hivyo. Hilo ndilo agano la kawaida la Mungu tangu mwanzo. Kwanza, kabla ya mwanzo, tangu mwanzo kulikuwa tu na mmoja kwa mmoja. Tangu mwanzo, mmoja kwa mmoja. Yaani hivi gisi ilivyokuwa Adamu mmoja na Hawa mmoja, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa wanyama. Kulikuwa kuku mmoja ambaye ni jogoo na dike mmoja. Takuchapa. Kaa vizuri. Kaa vizuri mbio. Tuko pamoja. Baada ya dhambi kuingia, ndipo kulipokuwepo na mwanamume mmoja na kundi la wanawake. Baada ya dhambi. Hapa Mwanzo sura ya 3 na kufika sura ya 3 ya Mwanzo na mstari wa 16, kukawa utawala, mwanamke akatawaliwa na nani? Na mwanaume. Lakini walivyokuwa hapo 1 plus 1, hakuna ambaye alikuwa juu ya mwenzake, wote walikuwa sawa sawa. Unasikia vizuri? Nabii alikwenda kusema hivi. Ndipo kulipokuwepo na mwanamume mmoja na kundi la wanawake. Inakwenda hivyo katika maumbile. Kila mnyama na wanadamu na mwili wa kawaida ni mnyama. Unasikia huko eh? Branham alituambia hivyo. Tuliiona hii kwamba mwili wa mwanadamu wa kawaida na wa mnyama ni kitu kile kile, hakuna utofauti. Tunasikia vizuri?
Sisi tu jamii ya wanyama wanyonyeshao watoto wao, tunajua hivyo sisi sote, unaona, na yote ni maumbile ya Mungu katika mwendeleo. Lakini sasa kwa kuwa zile muhuri zimefunguliwa, Roho wa kweli anatuongoza kwenye neno. Hilo linaelezea kwa nini makosa yote yamekuwepo katika nyakati zote. Yaani mihuri saba ilikuja kukosoa ndoa na talaka na mafunuo mengine ambayo watu walikuwa wanaishiishi kinyume ya neno kwa nyakati zote hizi ambazo zimepita. Tunasikia vizuri? Nyakati hizi zote ambazo zimepita hapo, watu walivuruga neno. Sio kosa yao, ni kwa sababu kipindi cha mihuri saba kuja kufunguliwa ilikuwa bado, na ndio maana ulikuta watu walibakia bakia wako matope wa Wesley wa Luther, unakuta anaamini tu Luther kwamba ndo mjumbe, na baadaye anabakia nani? Anabakia nguruwe, anakuwa na maisha ya buzinzi, anavuta sigara. Branham anasema na Luther alikuwa anavuta sigara, na wakati iko nani? Mjumbe huyu. Tunasikia vizuri? Branham anasema hivyo, alikuwa anavuta sigara. Luther alikuwa anavuta sigara. Unafikiria vitu kama hivyo, mjumbe wa wakati avute sigara? Ni wakati mihuri saba ilikuwa yafaa nini? Haiyafunguliwa. Alafu tena akawa anabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Branham anasema ukibatiza hayo majina ni majina ya mapepo ya mademo. Kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni majina ya mapepo. Tunasikia vizuri? Nabii ndo anasema hivyo. Tuko 233 kwenye muhuri. Nabii anasema hilo linaelezea kwa nini makosa yote yamekuwepo katika nyakati zote, kwa sababu zile muhuri hazikuwa zimefunguliwa, ili alikuwa limefunuliwa. Ni kweli. Ndio maana unakuta hata tunaona kwenye madhehebu kama leo hivi nilikuwa nimeona na YouTube hapa yule mnabii wenu wa Tanzania ambaye hajui neno la Mungu anakuja mkanisa na anavaa shapu. Unasikia vizuri? Anaingia mkanisa, iko mkanisa na anavaa shapu hivi. Ndio maandiko inasema anavaa shapu afu anavaa mapete huku sasa ya wasanii. Mapete ma vidole yote anajaza mapete huku. Kama vidole vinne kama ni vitatu vile. Mapete vya mkubwa mkubwa anaingia na anaweka huku. Kisha anavaa na hiki masweta hivi hivi yenye wanavaa kwa Marekani hivi vya mashapu hivi. Hivi tunavaga vaga vya kawaida vya baridi. Hivi masweta hivi. Tushaviona. Ya kuingiza mikono hivi. Hivi ya kawaida tu. Ndio anaingia mkanisa anaanza waambia watu eti watu leo wanazuia watu wasije kanisani eti kwa sababu anakuja anavaa hivi, anavaa mapete na ana kofia anaingia kanisani, wanawafukuza. Mimi niliona watu wanafukuzwa. Nani ambaye ashashuhudia hivyo? Hata kama hujashuhudia hujawahi kuona. Tunasikia? Ile ni injili ya kuhubiria watu ile. Kupotezeana muda. Tunasikia vizuri? Kanisani unaenda unavaa kofia. Branham anakuambia aje? Hata ukienda katika Agano la Kale, kuhani alikuwa na nguo special za kuvaa. Tunasikia vizuri? Hakuwa anavaa kama mtu mwingine yeyote. Ndio maana nasema mko na manabii wengi wa uongo ambao wajui neno, wako pale kutafuta riski, kukula watu wela, lakini wanatumia Biblia. Na ndio maana Biblia inatajirisha wengi, lakini hata kama watatajirika, siku moja wataenda kumoto. Kwa sababu maandiko ilisema vizuri kwamba wao hawamtumikii Mungu wa kweli, bali wanatumikia bwana zao ambao ni nini? Ni tumbo. Kwa sababu akishapiga injili ya hivyo, na wewe kahaba na nani unaenda kujiunga nao. Or tunaenda kanisani sio kwa kujiunga. Tunasikia vizuri? Wewe mchungaji unaenda tuvalia vimapete, vidole vyote samsani kama hawa wenu wapagani hawa wavuta bangi. Ndio anaenda anavaa mkanisa na anajiita iko nabii kule kwenu Tanzania kule. Na shapo anavaa shapo mkanisa hivi. Uko na akili wewe, uko nabii wewe. Eti kwa sababu unapewa kakarama kakusoma watu na wengine wanabii wa uongo wanakuwa wanaambiliwa kwanza siri za watu, ndio wanakuja sasa mkutano wanaanza sema wewe ulitoka sehemu fulani, wewe ulifanya sehemu fulani, ulisikia Branham alikuwa anafanya hivi.
Alikuwa anapambanua watu ambao hajawahi kuwaona, sio wale ambao ushajua eti tuna wageni ambao wametoka Kongo, tuna wageni ambao wametoka Burundi, ambao wametoka Uganda, wengine ambao wametoka sehemu fulani. Ndio baadaye unaanza sema wewe, najua wewe ulitoka Bukavu, wewe ndio niliona siku moja iko napambanua. Shetani. Nasikia anapambanua kaize, wewe nakuona kabisa. Makarama watoto. Branham alikuwa anageukia watu mgongo, anasema hivi, huyu mwana anageuka, anawapa mgongo. Haiko tena mie Branham, ni Bwana yenu Yesu Kristo tena, kama alivyokuwa kwa yule mwanamke Msamaria. Dada ambao uko sehemu, uko kwenye sehemu fulani kule, umekaa sehemu fulani, unaitwa fulani, moyo wako sasa hivi unasikia vizuri. Asemi pase tu na present. Hivi gisi ninavyoongea, uko na shida ya kitu fulani, unasema hivi na hivi. Dada unaitwa fulani, umetoka sehemu fulani, mtaa fulani, hivi na hivi na hivi na hivi. Ulipokuwa nakuja njiani ilikuwa hivi na vile. Naona discernement de l'esprit. Hapa ni yenu, ushajua huyu anatoka, huyu hapa anatoka Kongo, anatoka Burundi. Basha kwambia ati tuko na wageni ambao wametoka Burundi, wamekuja kufuata na nini. Ndio unakuja kuingia mu watu eti unaanza pambanua watu. Shetani. Tunasikia vizuri. Ndio anaingia mkanisa mle na mapete hivi. Ajabu kai. Madhehebu. Maana kuambia watabatazidi hata Wakatolika. Wiki iliyopita watu walimuonya, walimwalika na umwa Muislamu kule, mwa tajiri wa kule Tanzania. Iko anaenda fanya ibada ya Uislamu. Na yeye anaanza akiko watu. Mkristo na Uislamu kuko uhusiano. Kuna uhusiano. Branham anakuambia Uislamu unapinga nani? Kristo. Waislamu wanampinga Kristo. Hawamwamini Yesu kama ndiye Mungu. Tunasikia vizuri. Sasa wewe unajiita kwamba uko unafanya injili, unapiga injili ya Bwana Yesu, na wakati sehemu ambako unako kwenda hawamkubali. Hawamkubali. Wao wanaamini Muhammad. Muhammad ndio nabii wao, hawamwamini Yesu. Branham anasema Uislamu unapinga nini? Kristo. Je, bataenda mbinguni? Muislamu ataenda mbinguni kwa nani? Wakati mbingu yote inajaa jina la nani? La Yesu. Sasa mbinguni ataenda wapi? Na yeye anamkataa hapa. Sio watu wanajichanganya. Ndio anaenda eti kwa hapana, Ukristo sio hivyo, unapaswa kwenda tu. Wewe acha, kama wewe ukingali Muislamu, endelea kuwa Muislamu tu, rudia kwenye ulitoka. Usichanganye Biblia na Korani, haviambatani. Usiweke Korani na Biblia eti kama ni kitabu kimoja. Bongo. Unasikia vizuri? Korani inazidiwa hata na geography. Uchukue ma geography, ma histoire ya Batutankamu, ba Osiris, banani kule. Ndio uweke Korani, hapana Biblia. Ni muona leo nikashangaa, nikasema na watu wanaingia mu kabisa, wanakaa pale wajinga ambao wanakufa. Maandiko anasema kwamba watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Hawana maarifa ya neno, hawana upambanuzi wa neno, wanaikalia ujinga tu. Na sisi tuko na nabii Tanzania. Nabii wa mitandao. Tunasikia vizuri? Nabii wa mitandao. Anatafuta ma viewers eti kama awe na watu ndo. Je, tunahubiri eti kwamba mtu awe na viewers? Viewers itakusaidia nini? Kwani biashara haramu, ni pesa haramu. Kwani utaona mwenye anaenda kulike labda ni mshoga, ni mwenye ni kahaba umoya hivi, ndio anasema eti yuko na ma viewers. Baadaye tu yuko anapata pesa za uchafu. Nafikiri Mungu ni maskini. Biwapeta anajaza hivi. Ni mashetani ile yote ile. Kiini macho kusumbua watu tu, watoto wa Mungu asielewe ukweli uko wapi. Na Tanzania kuko makusanyiko ya ujumbe, lakini wamefungwa watu wanapenda vile vitu vya kung'arang'ara, vya kuvutia vutia. Aone anapita kwenye redio, kama ataenda kwenye TBC, kama ataenda kwenye East Africa TV, anakaa pale, anasimulia injili, ndio anapenda watu vitu vya kuvutia vutia. Mungu anafanyaga katika urahisi.
Unasikia vizuri? Dusma sirema ndio kisha anafanyaka mupole upole tu hivi, na Mungu anaendelea. Mungu hakuwaki na vitu vya kujionyesha onyesha. Nabii anasema hivi vyote hivi kwa sababu walishiishi mihuri saba ilikuwa bado haijafanya nini? Haijafunguliwa, wanaikalia kimadhehebu. Zile muhuri hazikuwa zimefunguliwa. Ili alikuwa limefunuliwa, ni kweli. Angalia wewe huwezi kufanya vitu, huwezi kuvifanya vivuli visizihiriki, kama nilivyohubiri usiku uliopita kuhusu kivuli kuvuka sakafu. Tunaruka hapa, tumesha kwenda kupaona. Sikia hapa nabii. Sasa angalia katika mchanganuo wa mwisho, angalia kuna Yesu Kristo mmoja, sivyo? Mtu mmoja, Mungu Imanueli. Mnaamini hilo? Kusanyiko inasema amini. Lakini washiriki wa mke wake ni wengi. Unasikia maana alivyotoa sasa maana ya Daudi. Daudi mmoja na wanawake we, Sulemani mmoja na wanawake we, mfano wa Kristo. Kristo kuna Yesu Kristo mmoja, lakini iko na washiriki wa mke ni wangapi? Ni wengi. Bibi harusi ni we, lakini anaitwa ni mke wa nani? Wa Yesu. Lakini wako wengi. Ila haikumaanisha kwamba wewe ndugu ndio uchukue mwanamke mwingine. Tunasikia vizuri? Haikumaanisha kwamba wewe ndio uchukue mwanamke mwingine. Sasa wewe unaenda chukua, wewe utakuwa na mfano wa nani? Utazirisha mfano wa nani? Na wakati Daudi na Sulemani walikuwa wanawakilisha nani? Kristo. Sasa wewe unawakilisha nani? Sawa? Unaposikia eti na mwendelezo wote wa Biblia yote nzima hii ni asema Bwana, usifikirie eti kwamba ni mwendelezo hadi kwako wewe. Hapana, ilikuwa ni mwendelezo kuanzia wale ambao waliingia na hiyo hali ya kuchukua ama ya kuoa wanawake wengi. Tunasikia vizuri? Tasikia Branham hapa. Lakini washiriki wa mke wake ni wengi. Unaona, maelfu mara elfu ya maelfu, sivyo? Mke wake bibi harusi, kanisa. Mnaelewa sasa? Branham anauliza, mmeelewa sasa? Kwa hiyo Daudi ambaye alikuwa na wake 50, 500 samahani, na Sulemani 1000 ilikuwa inawakilisha Kristo na kanisa. Kristo ambaye atakuwa na waamini maelfu mara maelfu, maelfu, maelfu. Maelfu mara elfu, yaani haina hesabu, lakini wote wanachukuliwa kuwa ni mke mmoja wa nani? Wa Kristo. Branham anasema, je, mmeelewa sasa? Mnaelewa sasa? Hiyo ndiyo sababu yeye alimwambia Adamu kabla ya kujuana kimwili, kabla kujuana kimwili hakujaletwa au kuingizwa, ongezekeni mkaijaze nchi, wakati yeye bado alikuwa katika mwanzo. Unasikia huko katika Mwanzo 1, kisoma Mwanzo 1 tena inaturudisha kwenye tablo eh? Katika Mwanzo 1 Branham anasema hapa hapa umilele Mwanzo hapa Mwanzo 1:26 hadi 28 na kuendelea hapa. Nabii anakuambia ndo maana ya Yesu ama ya Mungu kusema ongezekeni mkaijaze nchi. Hiyo ahadi ilikuwa kabla ya kuanguka katika mwili Hapa kwenye Mwanzo sura ya 3. Yaani kuzaa kwa kimwili hapa kulitokana na maanguko, mapenzi ya kuruhusiwa, asema nabii. Hiyo ndiyo sababu yeye alimwambia Adamu kabla kujuana kimwili hakujaletwa au kuingizwa, ongezekeni mkaijaze nchi. Wakati yeye bado alikuwa katika mwanzo, wakati alipokuwa bado vyote viwili wa kiume na kike, yeye mwenyewe. Hapa Adamu alikuwa bado iko yeye mwenyewe, lakini akiwa na Eva sous-entendu, akiwa na Eva tunaweza sema sous-entendu. Eva akiwa ndani ya Adamu, lakini bado alikuwa hajakuwa separe Adamu. Ile roho ya kike ilikuwa bado haijatoka. Hapa Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi na kuendelea, Adamu alikuwa na roho mbili zote, ya kike na ya kiume. Tunasikia vizuri? Na ndo kwenye Mungu aliambia Adamu, zaeni na mkaongezekeni. Hiyo ilikuwa inasemwa kabla hawajaenda kwenye mwili hapa, au Mungu hajatengeneza mwili wa udongo wa Mwanzo 2:7. Hapo inaonyesha basi kwamba bibi harusi yabidi atoke kwenye neno. Nasikia huko eh? Tuko tunaelewa vizuri. Eva wa kiroho alitoka kwenye neno kwa sababu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, eh? Tayari Eva alikuwepo hapa, lakini bado alikuwa hajaonekana. Branham alisema na ndio maana inabidi bibi harusi atoke kwenye neno. Inaonyesha basi kwamba bibi harusi yabidi atoke kwenye neno kwa ongezeko la kiroho, kuongezeka, unaona, kuijaza nchi. Unasikia vizuri? Ni kiroho sasa, sio kimwili, sio kuongeza wanawake wengi. Sasa katika kitendo cha zinaa, unaona zile itikadi zimevichanganyisha vitu hivyo viwili. Kwa hiyo huwezi ukalitenda, ya kubidi ulirudishe kwenye ukweli wake hapo mwanzo. Nasikia huko? Na hatimaye kutakuwepo na Bwana Yesu mmoja na bibi harusi wake wengi, umoja. Unasikia? Kutakuwa Yesu wangapi?
Mmoja.
Na bibi harusi lakini akiitwa ni mmoja.
wengi, Mmoja.
Na ndio maana wa Korinto wa kwanza 12 nasemaje? Sote tumebatizwa katika Roho ili kuunganisha ama kufanya ule mwili mmoja wa nani? Wa Kristo. Sote tumebatizwa kwa ubatizo mmoja. Unasikia vizuri? Lakini ukiangalia sura, je, tuko na mwili mmoja? Hapana, kuko wanaume na wanawake. Eske tuko na maumbile mamoja? Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu tuna maumbile mamoja. Sio wote ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Ndio ambayo alikuwa anamaanisha hapa. Haikumaanisha wewe frere uende na chukua chukua wanawake kiolela olela utaenda kuzimu. Utasikia Branham anavyosema. Yeyote mwanaongeza mwanamke wa pili ataenda kuzimu. Utasikia Branham leo. Nabii anasema, mnaelewa? Jeruko naelewa?
Amen.
Kulikuwa na Daudi mmoja kwenye kiti cha enzi kimoja, mfalme mmoja katika mabano aupendezaye moyo wa Mungu, na wake 500. Ndio yenye niliandika. Daudi wa wake ngapi? 500. Na Daudi alikuwa hapa kwa sababu ya mfano wa nani? Wa Kristo. Hakumaanisha kwamba ni wewe frere. Unasikia vizuri? Haikumaanisha mie ndo niongeze mwingine niwe na konkibine, niwe na awara. Konkibine mkiswahili yani ni awara. Awara, yani mke ambaye uko naishi naye nje ya ndoa. Ndio leo watu wachungaji wanaanza sema kwamba frere ndugu anatakiwa awe na mke na awara, kama jinsi wakina Daudi walivyokuwa nao, kama vile Sulemani. Sasa je, wewe unasema kwamba uwe kama Sulemani, Uwe kama Daudi. Wewe unawakilisha nini? Tunasikia vizuri? Kwa sababu Daudi na Sulemani wa Agano la Kale, wao walifanya haya yote kwa sababu ilikuwa ni mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Twende polepole. Branham anasema watu wote wa Agano la Kale hawakukuwa na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ilikuwa wakati wa Roho Mtakatifu? So walikuwa wanaishi kwenye damu wa nini? Ya mnyama, ya mbuzi. Itafaa nini? Si ndio maana walikuwa wanajichanganya. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Mungu aliwaokoa mwile hali vile, kwa sababu ndio ilikuwa neno la wakati wao. Na ndio Branham akapanda juu akasema kwa wanawake wengi ilikuwa halali kipindi, si ndio neno yao? Tunasikia vizuri? Ndio ilikuwa neno ya wakati wao, kama vile wale waamini walivyokufa kipindi kile cha wafia imani. Wao walikuwa nakubali tu, wanaliwa na simba pale, wengine wanakatwa matumbo. Ndio ilikuwa imani ya wakati wa, hakuna kukimbia kifo. Lakini leo je, utakaa hivyo barabara na gari iko nakuja eti Mungu atanirusha kama Filipo? Itawezekana? Utakufa na utapondeka. So frère, mie niko tai frère, siwezi anguka na mwanamke frère, nitakuwa naenda naye, niko nampa tu lift tu kila siku. Bongo. Nyewe wawili kila wakati hivyo mtaanguka, na ndio maana uliona wa frère walianguka. Kila siku wako naye, kila siku wewe subiri. Shetani iko na kusogea sogea vile. Nafikiri miza. Na Mungu gisi Mungu anafanyaka, hawezi kupatia kitu kenye kiko ndani yako. Tuwasikia vizuri? Kama ulikuwa na roho ya kupenda penda wanawake, ipo siku Mungu atakusogezea nao, watakuwa nakuja kila wakati, kila wakati. Na ndio maana tunaona hata kwa wadada wengine wanaanguka na wapagani. Tangu zamani walikuwa na roho ya kupenda wanaume, haikujagi ghafla. Tunasikia vizuri? Ndio ule frère alikuwa anasema kipindi kimoja hapa, alikuwa anasema kwamba batu bote hapa Marekani banajua kuendesha gari. Kwa sababu gani? Ni kuwafundisha tu. Tunasikia? Wewe Afrika ningeijua. Mtu alikuwa anajua kama ningeendesha gari. Bafrere bote wenye wako bangejua balikuwa na baliendeshaga gari wapi? Buyuwai tu. Nasikia vizuri? Sie bote tulikuwa kumatope. Maruje. Hakuna wa kujua kuendesha gari.
Hata wazo.
Eh?
Hata wazo.
Hata wazwe. Lakini kilikuwa sasa huku kikawa active. Wewe ndo unaanza fundisha sasa bana chikaka vola hivi. Site mile unaiweka hivi unaangalia hivi. Breki, breki unashika breki sana unaangalia mainsinya ya barabara. Si wanaanza kufundisha banaenda active kenye kiko ndani ya
Ndani yako.
Ndio gisi inakuaga na ndivyo ilivyo hata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haumpokei pale unaposikia neno. Hapana. Tunasikia vizuri? Kwa sababu alisema, ndio maana tutakuja kujifunza kitabu cha Waefeso. Aliyowajua tangu mwanzo. Waefeso sura ya kwanza inasema hivi: aliyetuchagua kabla misingi ya ulimwengu haijawe. Yaani Mkristo yeye hakuaje eti aliokoka baada ya miaka 10 iliyopita, miaka 5, nilipata Roho Mtakatifu frère 2010 ndio Roho Mtakatifu alishuka. Bongo. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo ina active. Inakuactive kile kilicho ndani yako ndio kinalipuka. Kulikuwa na Daudi mmoja kwenye kiti cha enzi kimoja, mfalme mmoja aupendezaye moyo wa Mungu na wake 500. Yesu akiketi kwenye kiti chake cha enzi, haleluya, katika ule utawala wa miaka 1000. Unaona maana yake ya Daudi, eh? Unaona maana ya Daudi kuwa na wanawake wengi na kuwa kwenye kiti chake cha enzi? Ni mfano wa Yesu atakapokuwa kwenye utawala wa miaka na bibi harusi. Haikumaanisha wewe frere uende uchukue mwanamke, bali sema hapa ndugu sasa enda achukue. Hii ilikuwa ni mifano ya nani? Ya Yesu. Na Yesu aisha kuja, aishawakilisha.
Tena mtatafuta ingine ya nini? Hii si ndio mihuri, si ndio Branham anafungua hivi, si mihuri ishafunguka 65 hii. Na wengine anasema kwamba baada ya nabii alivyosema habari za ndoa, hakusema mambo mengine baada ya ndoa na talaka. Hakusema wewe muungano usioonekana wa bibi harusi iko pale, kuchagua bibi harusi iko pale. Hakusema vya ndoa. Tutasikia vingine hapa venye alisema. Ndio watu wanakuambia, wanasema eti kwamba baada ya ndoa ndugu Branham hakusema mengine tena vya ndoa. Kwa sababu alisema ndoa na talaka ndio ilikuwa jumbe ya nini ya hivi asema Bwana. Subiri Branham atasema. Wewe ndio ukacha, wewe grad. Tuko pamoja. Haleluya. Katika utawala wa miaka 1000 akiwa na mke kama ilivyokuwa mwanzoni, aliyeumbwa kutoka ardhini kwa mkono wa Mungu Mwenyezi, katika ule ufufuo wa washiriki wengi. Unasikia huko? Katika ufufuo wa washiriki Basi enyi wanawake, jitahidini kuwa hivyo, njooni katika Kristo, ndipo hamtakuwemo katika takataka za uchafu ule nje kule. Bali maadamu wewe ni mshiriki tu wa kanisa, ukijaribu kuishi maisha maadilifu na mazuri wewe mwenyewe hutafaulu. Wala mwanamume hawezi kufanikiwa nje ya Kristo, kama Paulo alivyoendelea kusema, lakini wako katika Kristo hakuna mwanamume wala mwanamke, wote ni mmoja. Nasikia huko. Lakini kunyoosha hii ndoa na talaka ili kwamba tupate kujua lipi lilikuwa sahihi na lipi si sahihi. Sasa yeye anaonyesha hapa dhahiri katika vivuli hivi. Branham tena anarudilia. Branham tena anarudilia kunyorosha kwenye swala ya ndoa na talaka. Muelewe conclusion ya ndoa na talaka ni nini? Hitimisho ya ndoa na talaka. Na hii ndoa na talaka, hii ujumbe unaposikia ndoa na talaka ilikuwa inalenga nini? Tunasikia vizuri? Ndoa na talaka inalenga nini? Lakini kunyoosha hii ndoa na talaka ili kwamba tupate kujua lipi lilikuwa sahihi na lipi si sahihi. Sasa yeye anaonyesha hapa dhahiri katika vivuli, vivuli katika mifano, ombre. Mungu alianza kuonyesha katika vivuli. Daudi, Sulemani, hawa ni vivuli vya mambo yatakayokuwepo baadaye. Nabii anasema vivuli, katika vivuli hivi kuna Kristo mmoja na washiriki wengi wa mke yule. Unasikia? Angalia, yeye anaweza kutuacha kwa ajili ya uzinzi wa kiroho na mafundisho ya uongo wakati wowote atakao. Unasikia huko eh? Kristo ukiacha neno, ukianza kuingiza vitu ambavyo haviko neno, anakuacha. Tunasikia vizuri? Ndio hii ambayo alikuwa anasema hapo kwa Daudi. Daudi wakati alipokuwa na wake 500, yeye alikuwa na uwezo wa kufukuza mwenye atamfanyia nini? Manyanga. Tunasikia vizuri? Mwenye atakuwa na maisha maovu. Si ndio alisema Kumbukumbu la Torati ya Musa 24. Ukiona mwanamke wako ambaye yuko naishi vibaya, ufanye nini? Umfukuze na umpe talaka. Sasa nabii anakuambia hivi, hivi vivuli hivi ambavyo vilikuwa vinasemwa Agano la Kale vilikuwa vinawakilisha nani? Yesu Kristo. Kusema kwamba yeye anaweza akataliki huyo muamini ambaye anajiita ni muamini wa kanisa kama anaweka maitikadi mengine ambayo si neno lake. Ukiweka imani, matokeo ingine ya imani tofauti na neno lake, anakutaliki, anakudivorce yani. Akutaliki wa Methodiste, akutaliki wa Baptiste, wote hao wote mnaowaona hao. Ndio maana kila siku niko narudilia. Hawa bote ambao unaona mazee bote Mungu ashawafukuza bote, hawajui. Mimi nakwambia kweli. Ajue hata umoja. Hadi yule mwenye atasikia sauti ya mama tai anatoka. Tunasikia vizuri. Lakini mwenye atawakia kwenye madhehebu, yeye na mbingu wanasahau.
Sikia, angalia, yeye anaweza kutuacha kwa ajili ya uzinzi wa kiroho. Unasikia huko eh?
Mm.
Uzinzi wa kiroho,
Wa kiroho.
si ndio? Kumbukumbu la Torati ilikuwa nasema sura ya 24, mke wako akiwa na maisha maovu ufanye nini?
Mm. Usipoe.
Umfukuze. Sasa Branham anakuja kuileta kiroho wakati wa Yesu. Sisi tunaposema kwamba ni waamini wa Yesu, tukifanya mambo mengine ambayo yako kinyume na neno lake, anatufukuza. Hata kama tunaenda kanisani. Hivi watu hawaendi kanisani?
Mm.
Kuna wengi wanaenda kanisani na tayari Mungu aishawa divorce. Tunasikia vizuri?
Mm.
Lakini sasa sikia, wale ambao walikuwa wanafukuzwa na wakina Daudi wasingeolewa tena. Tunasikia eh?
Mm.
Kwa sababu walikuwa na nadhiri ya huyu mume wao nani? Daudi ama Sulemani. Sikia, angalie, yeye anaweza kutuacha kwa ajili ya uzinzi wa kiroho na mafundisho ya uongo wakati wowote atakao, lakini utathubutuje kujaribu kumwacha? Wewe utamwacha Yesu na utapata uzima? Ukimwacha Yesu utapata uzima? Si ni kifo?
Mm.
Nabii anasema lakini utathubutuje kujaribu kumwacha na ukafanikiwe? Mwanamume anaweza kumwacha mkewe na kuoa mwingine. Unasikia huko eh?
Mm.
Unasikia? Unaona kwa Wafrika anasema huko eh? L'homme pendo, l'homme pe wanaenda wanakuambia. Mwanaume anaweza fanya nini?
Anaweza kufukuza mkewe na kuoa
Anaweza kumwacha mkewe na kuoa mwingine.
mwingine.
Branham uria huyo eh? Sikia. Bali si mwanamke kumwacha mumewe na kuolewa na mwingine. Unaona? Unaona vivuli vyote na mifano hapo vimelinganishwa vizuri kabisa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mwanaume anaweza akafukuza mke wake, lakini mke wake hapa,
Hapaswi.
umeelewa? Mwanaume anaweza kumwacha mkewe na kuoa mwingine. Hapa sasa alikuwa anaongelea uzinzi wa kiroho, anaenda kimwili sasa. Mwanaume anaweza fanya nini?
Kufukuza kumwacha mkewe na kuoa mwingine.
Na kuoa mwingine, bali si mwanamke kumwacha mumewe na kuolewa na mwingine. Hii sasa, hii hapa, hii ni ya Mathayo sura ya 5. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hii ya mwanaume kuacha mkewe, anataliki mke wake kwamba tangu leo dada, mimi na wewe tunaachana. Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, alisema hivi kwenye sura ya 9 hapa, kwenye aya ya 9 ya Mathayo 19, alisema hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, si kila mwanaume huyo, yeyote mwanaume mwenye ataacha mke wake isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini.
Mm.
Naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Na yule mwenye atafukuzwa, yule mwanamke mwenye anafukuzwa na yule mwanaume akiolewa na mwanaume mwingine, yule mwanaume naye anafanya nini? Anazini. Na wewe ukimfukuza mke wako bila sababu ya uasherati, nasikia vizuri eh? Wewe ndo umesababisha yule mwanamke aende aishi buzinzi. Dhambi ile ya buzinzi iko juu yako wewe mwenye ulimfukuza. Sikia sasa, baada ya mwanaume kumfukuza yule mwanamke kulingana na uasherati, Mathayo sura ya 5 ama Mathayo 19, sawa eh? Yule mwanamke akienda apaswe kuolewa tena, lakini huku mwanaume atafanya nini? Ataoa. Tuko tunaelewa vizuri?
Mm.
Tunaelewa. Kwa hiyo hii haiko eti kama kwa mfano niko na wewe hapa tunaishi na baadaye talaka inaingia, wewe nikisema kwamba tangu leo uko mke wangu, kwa sababu haitakuaga ni ya bongo tu, ni mfano tu, sawa eh? Eti unaenda, tunasikia vizuri?
Mm.
Eti wewe unaenda na baadaye mie huku ni oa mwingine, ni bongo. Ukifanya hivyo au mie nikifanya hivyo, kuzimu ishafunguka, le capuchon de l'enfer, eh? Le capuchon est ouvert, yani kizibu ya kuzimu iko wazi. Tunasikia vizuri?
Mupwenti ya kwanza hiyo, mwanaume anaweza kumwacha mkewe na kuoa mwingine, bali si mwanamke kumwacha mumewe na kuolewa na mwingine. Tunasikia vizuri? Muka ya wapi? Ya uasherati. Tunasikia vizuri? Hapana eti tushakuwa kwenye ujumbe, wewe unashindwa na ujumbe, wewe unashindwa na ujumbe, sema tangu leo mimi na sitaki vyenu vya ujumbe na mimi na wewe vinaishi. No, baadaye kwa sababu wewe unaenda na mimi huku naoa, ni kuzimu. Tunasikia vizuri? Ndio maneno ya kusema haya. Ni kuzimu. Hata uhubiri namna gani na jasho ikutoka kwa shetani. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe wafanye. Bali si mwanamke kumwacha mumeo na kuolewa na mwingine. Unaona? Unaona vivuli vyote na mifano hapo vimelinganishwa vizuri kabisa. Unaona ule uumbaji wa asili. Sio kiumbe kilichotoka kwa kingine mahali popote. Si kanisa, bibi harusi kupitia neno. Si mwanamke, mwanamume kila wakati. Unasikia huko eh? Unasikia? Yaani kuanzia zamani. Sio kanisa kama ndo ilikuwa inamtaliki nani? Kristo. Bali ni nani? Ni Kristo ndo alikuwa anataliki wa nani? Ndo alikuwa anataliki makanisa ambayo iliacha neno lake. Ndo Branham akwambia ukiangalia hata katika vivuli vyote wakina Daudi, wakina Sulemani na wengine wa kipindi kile, walikuwa wao ndo walikuwa wanaacha wake zao, lakini sio wanawake kuwaacha. Walikuwa atashe, walikuwa liye na nani? Na waume zao. Kwa hiyo kama mwanamke yeyote ambaye alikuwa anaolewa na Sulemani ama na Daudi, kama angelikuwa na ule utundu wa kusema kwamba ye mfalme ndo nini, nitaolewa na mwingine, yeye akiwa na hiyo mawazo hivyo ya kishetani anaenda olewa na mwingine au wanaachana, yeye asingeolewa tena. Tunasikia vizuri? Ndio ilikuwa sheria. Hapaswi kuolewa tena na mwanaume mwingine kwa sababu yeye ni mke wa Mungu. Ndio maana Musa alikuwa anawaambia msichukue, hata ukifukuza. Mimi nikifukuza mke wangu mwa Agano la Kale, ukifukuza yule mwenye anafukuzwa yule, tunasikia vizuri, anakuwa liye na yule mwanaume hata kama alifukuzwa, iko na nadhiri. Tunasikia vizuri? Sasa ikifikia mwanaume anamuoa yule, wewe ambaye ulimfukuza hauna haki tena ya kurudiana naye. Tunasikia vizuri? Na Biblia ndio maana Biblia anasema si kanisa bibi harusi kupitia kwa neno, si mwanamke, mwanamume kila wakati. Na Biblia anasema hiyo ndio sababu kamwe alineni neno lolote zidi ya mwanamume kutenda jambo hilo. Siku zote ni mwanamke. Ndugu Branham anagonga mimbara, anagonga mara tano juu ya mimbara. Hilo ni sawa kabisa. Unasikia? Lakini anaweza kuwa bibi harusi wa Kristo kwa kuwa nakumbuka yeye akiwa sehemu ya mwanamume, Biblia inasema anaweza. Hata hivyo simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutoa mamlaka yoyote, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, lakini kiumbe kilichotolewa kwa kingine kilidanganywa. Walakini ataokolewa kama akaendelea katika utakaso na moyo wa kiasi na kuzaa watoto. Na yote hayo kwa sababu basi hapo anakuwa sehemu ya mwanamume huyu. Hilo ndilo linaloleta dot dot. Sawa? Hizi zingine tutakuja kusoma siku nyingine.
Hapa 252 nasema, tazama, yeye anaweza kumwacha mke wake wakati wowote, mwanaume huyu apendao, lakini mkeo hawezi kumwacha. Yeye anaweza kunifanya mimi, yeye anaweza kunitupa mavumbini wakati wowote anapowazia kunitupa. Bali lo, ndugu, afadhali kamwe nisijaribu kumtupa yeye pale, imekwisha. Nasikia vizuri? Mungu akisema tangu leo dunia yote inageuka udongo, kwa mwana takatala.
Mm. Mm.
Ndio kwenye najua ilikuwa na maanisha kule ndo anatalaka. Sulemani angeoa mwanamke yeyote ambaye hakuwa ameolewa. Angeoa mwanamke yeyote aliyetaka. Kuhani angeoa tu mwanamke ambaye alikuwa bikira. Nasikia Branham huko. Unaona utofauti ambao aliweka kati ya mfalme na kuhani.
Mm.
Kuhani leo ni nani leo? Si mhubiri.
Mm.
Mhubiri, kuhani. Na mfalme Sulemani angeoa yeyo. Tunasikia vizuri? Tulionaga hii, tushaga hiyo. Sulemani angeoa mwanamke yeyote ambaye alikuwa bado hajaolewa.
Hajaolewa.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Yaani hata kama angekuwa ashajichafua yule mwanamke, angekuwa mke wa nani? Wa Sulemani. Tunasikia vizuri?
Mm.
Lakini kuhani asingechukua ambaye alikuwa ameshachafuliwa. Nasikia nabii kisha narudia rudilia.
Wapi?
Sulemani kama vile Daudi alioa, jina lake alikuwa nani? Abigaili, ambapo palikuwa na mtu aliyeitwa mpumbavu, alikuwa na mke anayependeza naye akafa. Ndipo Abigaili akaolewa na Daudi, alikuwa mfalme, sio kuhani. Unasikia Branham anatofautisha hapo.
Mm.
Alioa ambaye alikuwa shaole.
Hajaolewa.
Branham anasema alikuwa nani? Mfalme, sio kuhani. Daudi hakukuwa mhubiri. Je, Daudi alikuwa kabila la Lawi?
Mm.
Hapana. Daudi alikuwa katika kabila ya nani? Ya Yuda. Sawa?
Mm.
Katika Walawi ndo mulikuwa wa nani? Makuhani. Ndo kwenye kulitokea wa Musa, bale wote ba Haruni na watoto yake gisi ilikuya hadi kufika kwa Mafarisayo. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio ilikuwa linye yabo ile. Ndo uzao wao. Lakini wafalme kipindi kile yeye angeoa hata mke wa mtu ambaye ameachwa. Yule mjane angeoa Daudi, na ndio maana alioa Abigaili. Abigaili alikuwa mke wa watu. Lakini sasa asingeoa Abigaili wakati mume wake alikuwa yuko hai. Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana kwa kumuoa yule Barsheba ilibidi afanye njama za kumuisha nani? Uria. Unasikia vizuri?
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwiko. Ilikuwa imekatazwa mwa Agano la Kale kuoa mwanamke wa mwingine.
Mm.
Lakini kama ukioa aliyeachwa ulikuwa unaruhusiwa, lakini usioe mke wa nani? Wa batu. Na ndio maana Daudi alifanya njama zake zote Uria afe ili amchukue nani? Barsheba. Na baadaye wakati mme wa Abigaili alipokufa akaenda oa nani? Abigaili.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Ah.
Kwa hiyo asingeoa Abigaili wakati mme wake alikuwa yuko hai, isingewezekana. Nabii anasema unaona utofauti kati ya mfalme na kuhani? Tunasikia?
Ah.
Daudi, ndipo Abigaili akaolewa na Daudi. Alikuwa mfalme, sio kuhani. Unaona? Kwa hiyo yeye akaoa. Daudi akafanya nini? Akaoa. Lakini kuhani asingeweza kufanya hivyo kwa sababu amemkaribia au alichukua mwanamke kuwa mke wake ambaye tayari alikuwa mke wa mtu mwingine. Unasikia huko eh?
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha ubikira wa kanisa la Bwana Yesu Kristo. Itambidi bibi harusi kuwa asiyegoshiwa neno, pasipo hata neno moja kukosekana mahali popote. Hakika ungeweza kuwazia bibi harusi halisi Titi moja limeng'olewa na jingine lina kasoro. Unajua huyo hatakuwa bibi harusi wa Kristo. Yeye ni mkamilifu, yeye yu neno kwa kila hali, hakuna neno moja linaloshindwa popote. La, unasikia vizuri? Angalie Branham tena anarudilia, sikia nabii hapa. Angalia, yeye anaweza kumwacha nani huyu? Mwanaume. Lakini bibi harusi hawezi kumwacha yeye, anaingia mkiroho. Yesu anaweza akaacha kanisa yoyote ile, hata ya ujumbe. Tuko tunasikia vizuri?
Mhm.
Hata ya ujumbe atakutema, lakini bibi harusi hawezi kumwacha yeye. Yeye alifanya hivyo na akalithibitisha. Sikia sasa, na akalithibitisha wapi? Katika siku ambapo Luther, Wesley na Pentecost walipokataa kuendelea kuwa sehemu yake kwa kufanya mapenzi ya kiroho kusudi wapate mimba ya sehemu zaidi ya neno. Branham anasema mnaelewa? Eh?
Amen.
Balitere balikatala kuendelea na ufunuo wa nini? Wa neno. Mungu akafanya nini? Akawaacha. Tuko tunasikia vizuri?
Amen.
Wakina Luther. Si ndio Wabaptiste hapa, Baliterien, Wesley, Ba Methodiste na Baporo Pentecost. Walipokataa neno, Mungu akafanya nini?
Akawatema.
Akawaacha bote. Na ndio maana leo kumadhehebu kwa Methodiste, kwa Pentecost, sawa eh? Hakuna hata neno la kuwapa watu uzima wa milele. Hakuna hata hii. Tuko tunasikia. Banapaswa waamini ujumbe wa wakati wa leo ndio wapate uzima wa milele. Tofauti na hapo wanapoteza muda. Nabii anasema katika siku ambapo Luther, Wesley na Pentecost walipokataa kuendelea kuwa sehemu yake kwa kufanya mapenzi ya kiroho kusudi wapate mimba ya sehemu zaidi ya neno. Unasikia huko eh? Wapate ufunuo mwingine wa neno, wakakatala. Wakakataa kuchukua neno, kupokea neno kama vile Mariamu alivyopokea neno la Yesu. Mariamu hakupokea mimba, hakupokea neno.
Pokea.
Wa Pentekoste na wa Methodiste walikataa kupokea neno la ujumbe. Kwa maneno mengine, wamekataa ujumbe huu wa Branham. Nasikia vizuri? Wamekataa, wanabakia mambo ya kupata pesa, maproje ya makanisa. Nabii anasema mnaelewa? Alikataa. Kanisa la Kiluteri lilikataa Kristo awe na tamaa zaidi kwake. Luther alikataa. Na hebu niseme hivi, mtaniita mimi kitu haizuru. Hivyo ndivyo ilivyo leo kwa kila moja yao. Kwa kila moja yao yanashindwa kulitwaa neno, yanamkataa Kristo. Madhehebu anakataa nani?
Kristo.
Je, kule wanahubiri nani?
Kristo.
Yesu. Nasikia huko. Leo wamekataa neno. Na kile ukienda kule kanisani wanahubiri neno. Unalala. Ukienda kule kumadhehebu kule, hakuna wenye wanaendaka kule kumadhehebu kwa metondeko banani. Ukishaona wanahubiri vya mpira, banahubiri ne? Banachukua Biblia wanahubiri, lakini Branham anakuambia wanakataa nani? Kristo. Sasa sisi tulikataa Kristo aje na wakati tunaenda kanisani wanatuhubiria Biblia. Je, kuko Biblia mbili? Mbona ni ile ile Biblia moja? Hapana. Nyie mnafundishwa Biblia ambayo iko nini? Msitu. Mnafundishwa Biblia ambayo iko msitu na ndio maana hamuielewi. Tunasikia vizuri? Madhehebu wanahubiri kitu ambacho hawakijui. Hii Biblia iko kode.
Biblia inafungwa, ni siri, ni fumbo, ni kitabu cha manabii. Sikia, aliingia kiroho hii. Nasikia vizuri eh? Na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake, anamkatalia mwanamume mtoto wake, hapa sikia. Na mwanaume yeyote ambaye na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake, hana haki kuwa mke wake. Amina. Branham anasema amina. Nasikia vizuri? Dada yeyote ambaye anakataa kuwa mke wa frere, kuwa mke wa ndugu, kumzalia watoto, nabii anasema hana haki ya kujiita kwamba yeye ni mke wa nani? Wa yule ndugu. Takuchapa wewe, usinichezee. Ni nabii huyu 257. Na mwanamke yote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake hana haki kuwa mke wake. Amina. Nabii anasema mnakumbuka katika Biblia mfalme alipomuoa Esther, kwa sababu malikia alikataa, alijipatia mwingine.
Mwingine.
Nasikia? Na wakati kulitukia nini wakati yeye alipokataa kutoka pamoja na mfalme na kumtii? Ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke kwa mumewe. Unasikia? Unasikia vizuri?
Yeah.
Yaani na kwa leo mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mme wake kumzalia hafai kuwa mke wake, huyo ni wa kufukuza na kuoa mwingine. Yesu hakufukuza.
Kufukuza.
Si Waluteri walikataa kumpokea Kristo. Walikataa kupokea nini? Mimba ya kiroho.
Kiroho.
Branham si ndo alianza kusema hivyo? Narudilia. Angalia, yeye anaweza kumwacha, lakini bibi harusi hawezi kumwacha yeye. Yeye alifanya hivyo na akalithibitisha katika siku ambapo Luther, Wesley na Pentecost walipokataa kuendelea kuwa sehemu yake. Sehemu yake ya nani? Ya Kristo, ya neno. Sehemu yake kwa kufanya mapenzi ya kiroho, kusudi wapate mimba ya sehemu ya zaidi, wapate mimba ya sehemu zaidi ya neno. Nabii anasema mnaelewa, aliuliza mnaelewa venye Branham, venye Yesu alitaka kusema? Kiroho hiyo eh? Alikataa. Kanisa la Kiluteri lilikataa Kristo awe na tamaa zaidi kwake. Luther alikataa. Na hebu niseme hivi, mtaniita mimi kitu haizuri. Branham anasema chochote kile mtaniita mie Branham, hakuna shida. Kama mtaniita mie mchukia madini na nini na nini makanisa, hakuna shida. Mtaniita chochote mnachotaka. Hivyo ndivyo ilivyo leo kwa kila mmoja yao, yanashindwa kulitwaa neno, yanamkataa Kristo. Leo ndivyo ilivyo madhehebu makanisa leo yanakataa kubeba mimba ya nani? Ya Kristo. Wanamkataa Kristo. Na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mume mtoto wake, mwenye anakataa kubeba ujauzito wa mume wake, kwa maneno mengine, hana haki kuwa mke wake, hana haki kuwa mke kwake. Nabii anasema amina. Mnakumbuka katika Biblia mfalme alipomwoa Esther, kwa sababu malikia alikataa. Unasikia huko eh? Alikataa kumzalia Asuero nini? Watoto. Akamfuku Esther akapata nafasi. Unasikia? Kwa sababu malkia alikataa, alijipatia mwingine. Na wakati dote kulitukia nini wakati yeye alipokataa kutoka pamoja na mfalme na kumtii?
Ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke wa mumeo, ni jambo lile lile. Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika wakati ambao tunaoishi sasa. Unasikia Branham tena anaingia kiroho, eh? Kwa hiyo na kimwili leo hii dada ambaye anakataa, frere ana haki ya kumfukuza na akaoa mwingine, asema nabii. Haiko tena haiko tu wa Mathayo sura ya 5. Unasikia vizuri? Tuko tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani dada anaweza akawa anatimiza masharti ya Mathayo sura ya 5, lakini hii ingine hii ikimshika. Tunasikia vizuri? Hii nayo akiivunja, kwa sababu neno iko muendeleo. Na ndio maana Luther alipokuja kuhesabiwa haki ilibidi kuwe nini? Utakaso. Sio kubakia kwenye kuhesabiwa tu haki kwa njia ya imani. Hapana, kuendelea. Branham alisema kama Mungu alikataa Waluteri na Wawesley na ni kwa sababu walishindwa kufanya nini? Kuendelea na ufunuo zaidi na zaidi. Kwa hiyo dada hata akiwa na ile charti ya nini ya Mathayo sura ya 5, unasikia vizuri? Hii ya pili hii ya kumzalia frere akiikatala atafukuzwa. Unasikia vizuri? Atafukuzwa na frere anaoa mwingine. C'est la parole. Branham huyu. Sikia. Anaingia tena mkiroho. Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika wakati ambao tunaishi sasa. Kuwazaa watoto wakati wa huu. Sisi si Waluteri, sisi tuko Waluteri. Sisi sio wa Wesley, wala sisi si wa Pentecost. Yatubidi tuwe watoto wa wakati huu kwa kupata mimba ya neno la Mungu, kumzaa mtoto wa wakati huu, mtoto mbegu. Amina. Natumaini mnaelewa. Asingeweza kutiwa mimba la. Kwa hiyo yeye alifanya nini? Alimuacha katika talaka. Hiyo ni kweli, lakini mkewe asisubutu kumwacha. Yeye alimwacha. Branham huyu. Hii tutakuwa kuisoma tena sehemu zingine. Branham tutasoma tena Parole parler la semence originale, Branham tena anarudia hivi hivi. Tutasoma tena na mihuri saba, Branham anarudia. Niko na vya mingi hivi hapa. Tunasikia vizuri. Hii adara kukatalia kumzalia frere mtoto. Na anabisema mambo mengi. Anasema frere ana haki ya kumfukuza na kuchukua mwingine. Haiko hii tu ndo anatalaka. Tutasoma ingine mihuri saba. Branham tuzibitishe ushuhuda wa maandiko mawili matatu, kila neno linadhibitika. Niko navyo muda mrefu, niko navyo. Yesu alifukuza wote ambao walikataa kuchukua neno la wakati. Na siye kama tuko waamini tunapaswa tuzae matunda, mtoto wa wakati wale wa ujumbe wa wakati. Je, madhehebu wanazaa mtoto wa wakati? Wanazaa Yesu Kristo wa wakati wa mwisho? Wanazaa ujumbe? Na ndio maana Yesu alifanya nini? Aliwabwaga, aliwaacha. Toka. Naenda tafuta wengine. Ndio maana Yesu akatoa ule mfano sasa, akatuma watumishi, akaenda kwenye makono, akaleta walemavu, vipofu, wenye waleweki, wako na manguo ya kuchanika, akawaingiza wenye walikuwa wastahili nini? Harusi. Tunasikia vizuri? Huu ujumbe huu ulikuwa unatakiwa wa Pentecost ndio wabakie nao, kwa sababu wao walikuwa washafikia kwenye hatua ya tatu. Hawa urejesho wa nini? Wa karama. Tunasikia vizuri? California walikuwa wanafanya miujiza. Hapana hii ya kusubiri eti baada ya mwezi ama baada ya wiki. Ukija mguu haupo, bana kuombea mguu unaota. Unasikia vizuri? Kama uko kipofu wanakuombea na siku ile ile unaona macho hivi. Kama vile Bartimayo, unaona, unaanza ona hivi. Tunasikia vizuri? Oh, nilikuwa na kidonda kansa, kansa inanikula mie wote, mguu wote, mfupa wote ushabadilika, ushavunjika, ushaoza. Unakuya pale wanakuombea. Tunasikia vizuri? Pale pale amina amina ale mifupa inakuwa vizuri. Lakini sasa wakati Pierre de Fête ilipokuja sasa, Wakashindwa kusonga mbele, wakabakia tu kwamba nikishanena kwa lugha tayari niko na Roho Mtakatifu. Unasikia? Nikiombea mtu anapona tayari niko na Roho Mtakatifu. Kumbe ni bongo. Ujumbe unafanya nini? Unasonga mbele. Wakakatala, wakabakia wanakwama. Na ndio maana leo Mungu aliwaacha. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nabii anasema tusisubutu kumwacha Kristo. Tukijaribu hivyo, yeye ndo atatufukuza, tunaenda kuzimu. Wewe utampeleka Yesu kuzimu? Uko na uwezo? Unamjua kwanza, unajua baba yake, unajua kwenye alitoka, unamjua yeye iko nani kwanza? Iko souverain, anafaa venye anataka. Wewe hata ukatale atakubomoa. Unasikia vizuri? Oh, leo mie na tangu leo naacha kumtumikia Yesu, mie tena siku wa ujumbe. Subiri, kuna siku atakupiga kukona pale, atakufinya, atakuponda. Tarudia kumavumbi sasa hivi. Fikiria anakuaga anacheza yeye. Natumaini mnaelewa, asingeweza kutiwa mimba la. Kwa hiyo yeye alifanya nini? Alimwacha. Yesu alimwa katika talaka, aliacha Waluteri. Branham alisema hapa, sisi si Waluteri, sisi sio wa Wesley, tusihubiri ujumbe wa Wesley tena ya kurukaruka. Unaona wapastor wanajajaji majasho kwa sababu ya makarama. Ba Pentecoste moderne. Ujumbe huu watu wengine wakingana wanajipiga kifua kwa sababu aliombea mtu anapona. Hiyo vyote hakuna hiyo, tupite, tushapita hizo ngazi. Tunasikia vizuri. Branham anasema wewe mwenyewe uko na uponyaji ndani yako. Unasikia vizuri? Sikia Branham, ona hii nyingine inakuya huko. Le fondement fondamental. Sikia Branham anavyosema. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe uko na puissance za kujiponya wewe mwenyewe. Fondement fondamental ama la foi ile. La foi. La foi kama ya msosante hapa, ngoja niangalie kama nitaipata kwa haraka haraka. La foi. La foi ya msosante. Okay. Sikia. Paragrafu ya kwanza inasema hivi. Nabii wetu. La foi ya tarehe 13 mwezi wa 8 61 inasema hivi. Paragrafu ya kwanza tu hapo inasema hivi. Quand il vous faut utiliser la foi en Dieu pour faire marcher cela. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na imani ndani ya Mungu ili hilo lifanye kazi. Voyez-vous? Unaona? Donc, vous avez en vous votre propre résurrection. Votre résurrection est en vous, dans votre esprit. Unasikia huko? Ufufuo. Sawa? Uko ndani yako wewe mwenyewe. Utafufuka namna gani? Iko ndani yako. Unasikia? Sikia. Na mimi nasema hivi kwenye aya ya 5 hapo. Eh bien, chacun de vous, vous avez le pouvoir. Yaani kila mmoja wenu iko na mamlaka. Vous avez le pouvoir de la même façon parce que vous êtes des fils et des filles de Dieu. Et l'Esprit même qui est en vous ce matin, le Saint-Esprit qui est en vous ce matin, c'est ce même Saint-Esprit qui vous ressuscitera. Unasikia vizuri? Unasikia mafunuo ya nabii? Roho Mtakatifu aliye ndani yako, sie tuko jioni, jioni ya leo, ndo ambaye anakupa nguvu, ndiye ambaye atakayekufufua. Tunasikia vizuri? Siku ya kufa, ukifa leo, usifikirie kwamba utapata nguvu zingine za kutoka nje. Tunasikia vizuri? Zile zile nguvu ambazo zilikuwa ndani yako wakati uko hai hapo naishi neno, wewe ukienda kufa, Zile zile nguvu ambazo ziko ndani yako ndio zitakufufua. Roho Mtakatifu anakufaka. Tuko tunaelewa? Kwa hiyo hata uponyaji uko ndani yako wewe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako tayari uko na vyote. Ni imani tu. Ndio maana unakuta tunaanza tetemeka, unaona mtu kwa sababu anaaka na vile ulio na etuli, ulio na karama. Hapana, wewe mwenyewe. Siki. Chacun de vous, vous avez le pouvoir. Yule yule Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Yesu iko ndani, akiwa ndani yako, na wewe uko na nini? Uko na resurrection yako mwenyewe. Kwa hiyo siku ya kufufuka usifikirie kwamba roho fulani atatoka mbinguni. Unasikia mafunuo ya nabii? Usifikirie tena roho fulani atatoka mbinguni ndio anakuja kukutoa pale pufu. Bongo. Yule yule ambaye alikuwa na kusababisha wewe kuishi neno hapo ndio mwenye tena atakufufua. Chacun de vous, vous avez le pouvoir de la même façon parce que vous êtes des fils et des filles de Dieu. Et l'Esprit même qui est en vous ce matin, le Saint-Esprit qui est en vous ce matin, c'est ce même Saint-Esprit qui vous ressuscitera. Unasikia? Donc vous avez le pouvoir de vous ressusciter. Uko na nguvu, uko na uwezo wa kujifufua mwenyewe. Maneno magumu haya. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na eternite yote, uko na umilele zowe, uko na kila kitu, milonyomi iko ndani yako, kila kitu, unyakuo uko ndani yako, ufufuo uko ndani ya Branham anasema ukiwa na Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu, wewe mwenyewe uko na uwezo wa kujifufua. Branham, Papa Branham. Tunasikia? Mungu akipenda kesho tutakuja kuangalia kwa nini Mungu aliruhusu kama kweli, kwa sababu ndio pointi ambayo tulikuwa tunaongelea ya Mungu aliporuhusu kwenye Mwanzo sura ya 3 na 16, baada ya mwanamke kushawishiwa na shetani, ndo kuliingia kuzaa kwa jinsia. Sawa? Hapa ndo kwenye kuliingia hapa, si ndo kwenye kulianza kuzala hapa. Tuko pamoja? Yaani hapa tutaingia, tutaongelea hapa ndoa, tunagusa hata na uzao wa nyoka ili tuelewe vizuri. Tuelewe vizuri gisi ilivyokuwa, kwa sababu hata kama tushavifundisha tunaweza virudilia tu, hakuna shida. Tuko pamoja? Branham anasema hivi hapa, saa combien? Sikia. 135 kuchagua bibi harusi. Mwanamke alifanyika kwa ajili ya mwanamume, wala si mwanamume kwa ajili ya mwanamke. Branham anarudilia rudilia tena. Hiyo ndiyo sababu chini ya Torati ya kale, nasikia, chini ya Torati ya kale ambapo kuoa wanawake wengi kulikuwa halali. Tunasikia vizuri? Chini ya Torati zamani kuoa wanawake wengi ilikuwa ilihalalishwa, lakini haikukuwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Tunasikia vizuri?
Ukiona kitu ambacho kimehalalishwa, si kwamba kimetoka kwenye mapenzi makamilifu, hapana, kinaruhusiwa. Tunasikia vizuri? Kwa mfano, wanakuambia hivi, tumehalalisha kwamba pikipiki zitakuwa zinafanya kwa siku zinafaa masaa 10, asubuhi hadi saa 10 wanafunga, hakuna pikipiki ya kutembea barabarani. Si ni sheria? Wanawaruhusu wanawapa kwa sababu ya ule ubinadamu, ili watu mpate riski kidogo, lakini kwa sababu kama ilikuwa inaleta ajali na kusababisha mambo mengine mkambi ama sehemu fulani, wangefunga moja kwa moja, lakini kwa sababu maisha ni magumu wanaruhusu. Tunasikia vizuri? Baada ya kuona watu zamani hawaishi neno, waishapenda kuoaoa, ndo maana kukawa hiyo ruhusa ya kufanya nini, ya kuoa wanawake wengi. Tunasikia vizuri? Na chanzo ilikuwa hapa Mwanzo sura ya 3:16. Hapa tu walipofungua mlango, basi shetani akamultiplie, akazidisha. Sasa ile haikukuwa tena mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, ikawa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja na wanawake wengi. Unasikia vizuri? Na ndio maana ukiangalia sasa sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo hapa sasa sura ya 4 na 19, tukaona mtoto wa Kaini anakuwa na debiro. Unasikia huko eh? Eh? Mtoto wa Kaini anakuwa na debiro kutoka kwa nani? Kwa baba yake Kaini, Lameki. Sikia. Hiyo ndio sababu chini ya Torati ya kale ambapo kuoa wanawake wengi kulikuwa halali. Muangalie Daudi akiketi kule chini mwenye wake 500. Na Biblia ilisema alikuwa mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu akiwa na wake 500, naye Sulemani akiwa na 1000. Bali hapana mmoja wao wanawake angeliweza kuwa na mume mwingine. Nasikia huko eh? Nabii anasema chukueni kanda yangu kuhusu ndoa na talaka. Si ndio kwa tulisoma? Eh? Unalala. Sema ni ya usingizi. Chukueni kanda yangu kuhusu ndoa na talaka, ambapo juu ya mlima kule Tucson. Hapa si muda mrefu uliopita nilikuwa kule juu nikiomba kwa ajili yake. Tutakuja kuisoma hii. So hapa ishakuwa mwezi wa 4 na hii ndoa na talaka alihubiri mwezi wa pili. Baada ya miezi hii miwili akahubiri kuchagua bibi harusi. Tunasikia vizuri? No, ndio maana hao wandugu ambao na waoa hao wataenda kuzimu kama tai ataharakishavyo, anavyotayarisha kiota chake. Branham anasema hivi, ilihubiriwa tarehe 3 mwezi wa 4 60. 229. Sikia. Branham anasema hivi, 229 tarehe 3 mwezi wa 4 60, tunamalizia hii jumbe. 228 hapa anasema hivi. Nabii anasema hivi. Na mtu yeyote dog, fungua macho, analala. Na mtu yeyote anajua kuwa kupiga ramli ni kwa Ibilisi. Kupiga ramli ni Ibilisi, vile vya bafumu vile. Dada, usiende kwa bafumu, unaenda kwa shetani. Kupiga ramli, Branham anasema ni kwa Ibilisi. Kwa hiyo mpiga ramli ni nani? Ni mtu aliyepotoka. Tunasikia vizuri? Mfumu ni mtu aliyepotoka, magicien, mpiga ramli, ba magicien banafanya mamaji. Usiende kule, mtoto wa Mungu aendagi kule.
Sikia, Ibilisi hawezi kuumba kitu. Kama yeye ni muumbaji, angeweza kujifanyia ulimwengu. Unasikia vizuri? Shetani iko na ulimwengu wake. Kama yeye anajiita iko Mungu, saa umbe vya kwake sasa anaweza? Branham anasema hawezi. Shetani hawezi akaumba chochote. Kama ana uwezo atengeneze ulimwengu wake. Itawezekana? Kuna muumbaji mmoja tu ambaye ni Mungu mwenyewe. Tunasikia vizuri? Na ndio maana tunapotaja jina la Yesu Kristo, shetani anatetemeka. Kwa sababu anajua ni jina la nani. Wakati Yesu alipoenda kuzimu alitetemeka. Mungu akampiga kipasi. Ibilisi hawezi kuumba kitu. Kama yeye ni muumbaji, angeweza kujifanyia ulimwengu. Sheria la Mungu uangalie huko. Lakini anaweza kupotosha kile ambacho Mungu ameumba. Unaona uwezo ambao alipewa? Na ndio maana unaona leo tuko na washoga. Unaona mwanaume iko na maumbile kama ya nani? Ya mwanamke. Anajigeuza. Unaona mwanamke iko anapenda awe kama mwanaume. Ni shetani. Acha kulala. Lakini anaweza kupotosha kile ambacho Mungu ameumba. Mnalipata hilo? Hapa linasikika chapwa katika kusanyiko lililochanganyika. Nasikia Branham anataka kusema jambo ambalo lilikuwa linahusu intimite ambayo muibada mlikuwa na watoto wadogo, lakini akisema ngoja niseme jambo hili watu wazima wataelewa. Katika kusanyiko lililochanganyika, sikia, mtu anaweza kuoa mke na kuishi naye kama mke. Unasikia vizuri? Sikia vizuri huko. Efe swala ya mwanaume kuoa mwanamke na kuishi naye munyumba, tunasikia vizuri? Tunatumia hiyo term ya kuishi hivyo, ya kuishi munyumba, lakini haiko hiyo kuishi vile, kwa sababu nabii alisema ni kusanyiko mchanganyiko. Sawa? Mume anapoenda kuoa mke na kuishi na kukubali kuishi naye maisha ya ndoa siku zote za maisha yao, usifunge macho. Mtu anaweza kuoa mke na kuishi naye kama mke, na nayo hayo malazi ni safi. Branham anasema na kuishi naye mnyumba kama mke na mume hakuna shida, ni halali. Tunasikia vizuri eh? Hata kama hapa ilikuwa ni permission permissive, ilikuwa ni ruhusa ambayo iliruhusiwa, eh? Ndio wanaitaka ni mapenzi, la volonté permissive, kwamba ni mapenzi ya kuruhusiwa, lakini ni halali. Unasikia? Hata kama ilikuwa imeruhusiwa baada ya kuanguka, lakini ilihalalishwa katika kule kuanguka, omwe ubakie na mke huyu mmoja. Tunasikia vizuri? Ili tena usichafuke zaidi. Adamu alikuwa na wake wangapi? Si ni mmoja? Eh? Mtu anaweza kuoa mke na kuishi naye kama mke, nayo hayo malazi ni safi. Tendo lile lile na mwanamke mwingine. Sasa ukiona mwanaume sasa anaenda nje ya ndoa, anaanguka, anavunja nadhiri, anakuwa si mwaminifu kwa ndoa yake. Sikia, nabii anasema tendo lile lile na mwanamke mwingine, yeye amepotea. Amefanya? Mnaona, ni kupotosha kitu kilicho sawa. Mnaelewa ninalomaanisha? Shetani hupotosha. Na Bwana abariki hayo machache. Tunasikia vizuri? Kwa mke, kwa mwanaume kuoa mke mmoja na kuishi naye munyumba ni halali, lakini akianza enda nje ya ndoa amefanya nini? Amepotea.
Branham huyu. Tusimame.